ZumaridiNews TV.
Basi nami nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kunikirimia kuweza kunionyesha aliyoweza kunionyesha siku ya leo. Ilikuwa ni asubuhi, maombi ya kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Neema aliyonikirimia Mfalme Zumaridi. Baada ya maombi kwa muda mrefu nilijikuta nimetoka mwilini nikaingia rohoni. Lakini nilivyoingia rohoni basi niliweza kuvutiwa dunia. Lakini nilivyovutiwa dunia, cha kushangaza nilichoweza kukiona kwangu mimi naona kwa kweli cha ajabu sana. Kwa sababu niliiona dunia, lakini ile dunia ilikuwa imezungukwa na upinde kama wa mvua. Ulikuwa unajizungusha namna hii. Sasa kipindi unajizungusha, niliona ile dunia imetulia kabisa, yani iko kimya. Yani nikaona wanadamu wote, hakuna anayetembea, wote wameganda, wamesimama namna hii. Lakini ule upinde wa mvua ulikuwa unazunguka kwa kasi sana. Lakini baadaye nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi inasema, ndivyo ilivyo. Dunia saizi imekwisha simama, nimekwisha isimamisha dunia. Kimwili unaweza ukaona watu wana shughuli zao, wanaendelea na mambo yao, lakini katika ulimwengu wa roho dunia yote nimekwisha isimamisha, kwa sababu naendelea kuratibu kazi zangu mimi Mungu. Naendelea kuratibu kazi zangu mimi Mungu. Sasa akasema hivyo Mfalme Zumaridi. Sasa aliposema hivyo kweli naona watu, ukiona mtu unakuta akasimama tukafanya hivi, mwingine akageuka kaangalia huko, mwingine. Yaani hivyo ndio umekaa hivyo. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kwa sasa dunia yangu ni dunia hii yote nimeshaigandisha mimi Mungu. Sasa naona ule upinde unazidi kuzunguka tu. Unazidi kuzunguka tu. Lakini nimeona kwa muda mrefu hiyo hali haitoki, inaendelea kuwepo tu. Yaani kwa kweli sikupelekwa sehemu nyingine, nimeangalia pale mpaka hadi nafikia sehemu, yani natoka mwilini nikiwa naangalia ile hali. Basi Mfalme Zumaridi aliwahi kusema maneno hayo, lakini baada ya hapo sikuona kitu kingine kwenye maombi hayo ya muda wa asubuhi, sikuweza tena kuona kitu kingine. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.